Go missing. Police have given the greenlight to organizers to hold that meeting tomorrow. The leaders are set to tour the grounds today. KTN News' Willie Lusige now joins us live with an update. Lusige, last week's attempt at a BBI meeting saw the Mumias East MP go missing just hours to this meeting, causing quite a stir. What do we know surrounding his disappearance and the preparations for this rally tomorrow?
Yes, Michelle, actually last Saturday on 18th, this Bomani grounds was a no-go zone because police had cordoned off this venue because of what they said. Those who were planning the anti-BBI meeting here were doing the same meeting at the same day when we had a grand BBI meeting at Kakamega Bukhungu grounds. They warned them, and when they tried to force into this venue, then they were dispersed by the police. But apart from that, also we saw the disappearance of Mumias East Member of Parliament Benjamin Washiali, who was among those who were planning for this meeting, but later he resurfaced and said he had just vanished because he felt that his life was in danger. A few minutes actually, they were here, all of them led by Washiali and other members of parliament and politicians from Western region who are aligned to the Deputy President William Ruto. They checked this venue and said everything is ready for tomorrow's meeting, which will be happening here. This was a meeting that was supposed to happen last Saturday, but it was to discuss those things that are not in the BBI report. As per their statement, they're saying they're just trying to bring the Western region leaders and also members of the public to discuss the ailing sugar sector. They had planned to discuss about the receivership of Mumias Sugar Company, but from the statement that they have issued a few minutes ago, they have expanded their meeting tomorrow. It will also entail Nzoia Sugar Company, which is in Mumias. So early in the morning tomorrow, they will visit Nzoia Sugar Company in Mumias. Later, they will come to Mumias Sugar Company, and after that, that's when they will converge here at Bomani grounds to discuss the way forward. They're saying they are not opposing the BBI, but what they are opposing is some of the elements in that report, including the creation of a powerful prime minister with the two deputies. Let me speak to some of the residents here. Karibu sana kwenye KTN News. Juma lililopita mlijaribu kuwa na mkutano kama huu, mkapigwa kama mburukenge na tear gas, mkaondolewa hapa na vitoa machozi. Mnatarajia kwamba mkutano wa kesho utakuwepo?
Asante mtangazaji. Ukweli ni kwamba kesho tunashukuru serikali kutupa nafasi, kwa sababu kesho tutakuwa na mkutano, na hata tumekuwa na viongozi wetu hapa wakisema kwamba mkutano upo kesho, na tuna raha kwamba mkutano upo na tutajieleza kama sisi wakaaji wa eneo hili la Mumias na pia Kakamega County au Western Province, tutajieleza kesho. Pili, sisi hatupingi katiba kwa sababu hatupingi BBI kwa sababu kweli upatanisho ni mzuri, lakini njia inayotumiwa pia kuendeza hiyo mikutano ya BBI huenda kwa sisi ndio kero, kwa sababu tukiwa na Prime Minister mwenye nguvu na makamu wawili wa Prime Minister, ukweli ni kwamba watakuwa tena wanainterfere na uongozi wa nchi. Vile sasa kuna mwingiliano kati ya mara leader of opposition amekuwa kwa serikali, kuna mwingiliano na pia kuna kama vitina na mambo ambayo kwa ukweli tunaona kama haiendi sawa.
Na labda mlikuwa mmepewa nafasi ya kuelezea vitu kama hivyo katika mkutano uliokuwa katika kaunti ya Kakamega, mjini Kakamega. Mbona mkuona muende mfanye hivyo wakati huo? Lazima muwe na mkutano mwingine.
Ukweli ni kwamba hatukuruhusiwa hata kwenda kwa sababu kama leo mfano, bwana mtangazaji, ukweli ni kwamba sasa imeonyesha wazi kwamba sisi tulikosea, kwa sababu tulikosea kualika wenzetu kutoka kila mkoa, mfano kama Raila na timu yake Siaya, wapi Kisumu, kuja hapa kuhutubia, kwa sababu tayari wanaonyesha wazi kwamba Mombasa wanapanga kwamba huyu na yule na huyo hawafai kuongea wala hawataongea, mambo kama hayo. Na sisi pia hatukualikwa kwa sababu huenda kulikuwa na mrengo wa siasa ambao ulikuwa unatuzuia sisi watu wenye wako katikati kwenda kutoa maoni yetu. Hiyo ndio ilifanya hatukuenda.
La muhimu zaidi ni kwamba mkutano wa kesho utagusia jinsi ya kufufua sekta ya kilimo cha miwa ambayo imefifia kwa sasa. Nyinyi mnadhani huo mkutano utazaa matunda? Kwa sababu wale waliokuwa Kakamega walisema lazima BBI ipitishwe na ndo muweze kumuona rais na kutoa yale mapendekezo ndo viwanda hivi viweze kufufuliwa.
Ukweli ni kwamba sisi, mimi kama mkaaji wa hapa na mkulima eneo hili, hii huenda ndiyo njia pekee ambayo itatuokoa viongozi wetu kuja hapa kujieleza, kwa sababu BBI imekuja leo, viwanda hizi zimekuwa, na president alitoa mwito akiwa Mombasa akigawa vitu.
Hakuambia watu wa majani kwamba mngoje BBI ipite ndio mtapewa. So sisi tunataka BBI iendelee na mambo yake na sisi tupewe haki yetu, kwa sababu tunaona kama president wa nchi ya Kenya ametutoa katika rada yake ya uongozi, kwa sababu watu wa miwa hatuko mahali popote kwake, hatuko mahali. Kwa hivyo tunaomba viongozi wakija pamoja hapa, huenda ndio itakuwa sababu peke yake yeah.
Asante sana. So those are just some of the comments by the residents here at Bomani Grounds in Mumias, where we're expecting to have a meeting tomorrow, which was formed last week, was supposed to take place on Saturday 18th as an anti-BBI meeting, but it was not to be because the police cancelled the permit. But tomorrow they have been given a green light to continue with that meeting. We'll be following to see if this meeting will be able to resolve the ailing sugar sector of the Western region.
Many thanks, Willie Lusige, there live for us from Mumias.